Karibisheni katika kipindi chetu cha maji yenye uzima, na kwa majina ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo. Nashukuru Mungu kwa neema ya siku hii ya leo. Ujumbe wetu wa siku hii ya leo tutajifunza kuhusu habari ya mwanzo mdogo usije ukadharauliwa. Maana watu wengi mara nyingi wameshushika kwa mioyo kwa sababu ya kuwa maisha yao yameanzia katika uchache, na kisha wakiangalia wale ambayo wameinuliwa, aidha ni kihuduma, aidha kimaisha, wanahisi ni kana kwamba wanaweza wakakata tamaa. Lakini siku hii ya leo nimekuja kukuletea ujumbe nikueleze ya kwamba hata katika huo mwanzo wako mdogo kuna Mungu ndani yake. Na ukiamini katika jina la Mungu ama jina la Kristo, maisha yako yataenda yakiinuka kiwango kimoja hadi kingine. Tutasoma katika kitabu cha Job, kitabu cha Job 8 verse 7, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Neno la Mungu linasema, tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Kwa hivyo kila jambo katika maisha huwa linaanzia kwa uchache. Kwa hivyo wewe ambaye unahisi ya kwamba uko katika ule uchache siku hii ya leo, haijalishi ni uchache wa kifamilia, haijalishi ni uchache wa biashara, haijalishi ni uchache wa huduma kama hii ambayo siku hii ya leo tunahudumu ndani yake, nataka kukupa moyo ya kwamba mwanzo wako bado una uwezo wa kuongezeka, una uwezo wa kufikia ile ndoto na hatima yako. Na jambo la muhimu sana ni kuhakikisha kwamba unaangazia ndoto yako, maisha yako ya kesho. Kila usiku, kila kunapokucha, unanena kuhusu habari ya kesho yako. Usiangalie mwanzo, maana ukitazama mwanzo mara nyingi unaweza ukakata tamaa. Kwa hivyo neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba tuelewe, wakati mwanzo ni mchache usidharauliwe. Wakati leo unaona ya kwamba ndoa yako ni changa, maybe kimaisha unajilinganisha na maneiba wengine wamejenga, wewe bado ndio una haso, wewe ndio unang'eng'ana katika hali ya kulipa rent. Usiogope mpendwa, maana huyu Mungu ambaye tunamtumikia yeye ndiye alikuwa pamoja na wale ambayo wanaweza sababisha uhisi kana kwamba unaweza kata tamaa. Ukimwamini ana uwezo wa kukuinulia viwango mpaka ufikie kiwango hata wewe cha kutamanika, maana mwanzo wako utazidi kuongezeka kila wakati. Basi nataka tuingie katika Psalms, kitabu cha Psalms, pia tuone jinsi ambavyo neno la Mungu linatufundisha. Psalms 111, Psalms 111 tuanzie mstari wake wa 10. Neno la Mungu linasema, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima yote. Kwa hivyo wakati uko katika ule mwanzo, hiyo ni kumaanisha kwamba kila mwanzo wa jambo mara nyingi haunaga zile hekima ambazo zinahitajika kukuelekeza katika kilele aidha cha maisha, cha kihuduma, cha familia. Kile ambacho tunahitaji ni kuanzia na Mungu kwa maisha yetu. Mwanzo wa kumjua Mungu, neno la Mungu limesema ya kwamba imebeba hekima zote. Wewe ukitaka kufikia kilele cha baraka, kilele cha huduma, kilele cha familia, uwe na familia ambayo inaweza ikatamanika hata na watu wengine, ni lazima ujihusishe na mambo ya Mungu kwa maisha yako. Maana kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema. Biblia inasema ya kwamba watu wote ambaye huwa wanamwamini Mungu, akili zao huwa na utimamu. Na njia nyingine ni kusema ya kwamba kila mwanadamu ambaye hana Mungu amepungukiwa. Lakini wakati tunajifunza kumcha Mungu, tunapata hekima ya kutuwezesha sasa kutoka katika ule uchache, tunafikia kile kilele ama zile baraka, tunafikia ule mwito, tunafikia ile biashara aidha ni ya kimataifa ambayo unatamani kuweza kuifanya. Ni lazima umuhusishe Mungu na uweke imani yako kwake. Ni kwa sababu siku baada ya nyingine atakusaidia kuongezeka. Huyo Mungu atakusaidia kusimama na hata kufikia kile ambacho amekuwekea. Kwa sababu hiyo ningehimiza, ni himizo langu kwako wewe mtazamaji wangu, ya kwamba mtumainie Mungu katika mwanzo wako. Usikubali kwenda peke yako. Hebu angalia mtu kama Moses. Moses anajua ya kwamba Mungu amenena na yeye, lakini anamwambia Mungu, Sihitaji kutoka kabla hujanihakikishia kana kwamba tutatembea na wewe, maana ninajua kwamba nikitembea peke yangu sitaweza. Ninajua kwamba kwa barabara kuna majanga mengi, kwa barabara kuna vikwazo, kwa barabara kuna maadui ambayo huwa wanaotea nyota zetu, kuna maadui ambaye hawataki hatima zetu ziweze kuonekana. Lakini Moses akamwambia Mungu, Mungu ninakusihi nihakikishie utatembea pamoja nami. Na jambo la pili akamwambia Bwana, ninaomba utukufu wako ukatembea pamoja nasi. Haleluya. Kwa sababu hiyo Mungu ana uwezo wa kutusaidia. Mungu ana uwezo wa kutusimamisha. Mungu ana uwezo wa kutupa hekima. Mungu ana uwezo wa kufikisha hiyo kesho yako ama ile nyota inaweza ikang'aa licha ya kwamba ulianzia katika uchache. Na nimekuja kukupa moyo ya kwamba huyu Mungu ukimtumainia yote yanawezekana. Katika Zaburi 119, kitabu cha Zaburi 119 mstari wake wa 160. 119 Zaburi na mstari wake wa 160. Ni lazima tujifunze kuwa na uhakika na Mungu. Kama tuna uwezo wa kutembea na huyu Mungu na aweze kudhihirika kwa maisha yetu, ni lazima mimi na wewe tuwe na uhakika na Mungu. Maana watu wengi wametembea na Mungu na wanashaka na yeye. Na hata rafiki wa kawaida, ukitembea na rafiki ambaye uko na shaka na yeye, hiyo ni kusema ya kwamba hauwezi ukamwaminia mambo. Lakini wakati unatembea na mtu na una uhakika na yeye, hakuna jambo ambalo hauwezi ukamwaminia katika maisha yako. Basi nataka kusema nini? Ni lazima tumwaminie Mungu maisha yetu. Ni lazima tuwe na uhakika na neno la Mungu ya kwamba ni la kweli katika maisha yetu. Wakati neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ako tayari kukutoa pale mavumbini, wewe uliye na imani katika mwanzo wako, usikae pale uone kana kwamba hilo neno halina nguvu, maana lilifanya kwa wale ambayo walitutangulia. Basi na wewe unastahili kuwa na imani ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukuinua kutoka mahali pale mavumbini. Katika Psalms 119 160, jumla ya neno lako ni kweli. Ni lazima tuamini neno la Mungu. Neno la Mungu ni ndio na amina. Yeyote yule ambaye anamwendea Mungu katika Hebrews 11 verse 6 inasema lazima tumuendee kwa njia ya imani. Watu wengi wamemwendea Mungu wakiwa na shaka. Watu wengi wamemwendea Mungu wakiwa wamepungukiwa. Watu wengi wamemwendea Mungu ni kana kwamba vile ambavyo unaweza muendea rafiki yako. Unajua rafiki anaweza kuwa na viwango, lakini huyu Mungu ambaye tunamtumikia yeye hana viwango. Ana uwezo wa kukupeleka kila kiwango ambacho unaweza kuwa una nia ama ile ndoto yako, kulingana na yale maono, hata kulingana na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Mungu anaweza akakupeleka zaidi ya mawazo yako. Mungu anaweza akakusaidia zaidi ya hekima ambayo unafanya nayo biashara siku hii ya leo, zaidi ya hiyo hekima ambayo unafanya nayo hiyo huduma ama katika karia ya maisha yako. Kwa sababu hiyo neno la Mungu linasema jumla ya neno lako ni kweli. Ni lazima tuwe na imani kama watakatifu. Aidha wewe ambao unanisikia, yawezekana hata hujaokoka, lakini ni lazima uwe na imani ya kwamba huyu Mungu ana uwezo wa kukusaidia, na kila hukumu ya haki yako ni ya milele. Na huyu Mungu ambaye tunamtumikia siku hii ya leo, Mungu ndiye amebeba hukumu, na hukumu ya Mungu ni ya milele. Siongei kuhusu habari ya kuhukumu watu katika maovu, lakini ni kusema kwa jumla, yeye ndiye anaweza sema ya kwamba siku hii ya leo ninaamurisha ya kwamba Kimani afikie hatima yake. Ninaamurisha wewe Kamau ufikie hatima yako, wewe Uduri na yule mwingine. Mungu hukumu yake huwa inadumu hata milele. Na hiyo inamaanisha kwa jinsi gani? Jumla ya neno la Mungu ni kweli. Kwa hivyo wakati wa leo nataka kukuambia kwamba huo mwanzo wako usiudharau. Hata usikubali watu wakuchukie, usikubali watu wakushushe, usikubali watu waone kana kwamba kesho yako hauna ukuu. Nataka kukunenea siku hii ya leo ya kwamba una uwezo wa kuinuka. Una uwezo wa kuinuka kimaisha, Una uwezo wa kuinuka kifamilia, una uwezo wa kuinuka kihuduma, una uwezo wa kuinuka hata katika kazi ya mikono yako. Kuna watu wengine leo wameajiriwa na ndani yao Mungu ameweka ukuu wa makampuni. Wacha nikwambie siku hii ya leo, ni lazima uangazie na unaomba Mungu kila siku, kila kuchapo, ya kwamba Mungu nijulishe mimi hapa duniani nalikuja kufanya nini. Maana watu wengine katika zile nafasi ambazo wako sio nafasi zao. Maana watu wengine Mungu ameweka ukuu mwingi ndani yao, lakini kule kutojiamini, kule kujidunisha, kule kujidharau, wanakosa kufikia ile hatima ambaye Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yao. Nataka uamini ya kwamba siku hii ya leo wewe ni mtu mkuu, maana jumla ya neno la Mungu ni la kweli. Ukiamini hivyo na uanzie kufikiria hayo, utaona ya kwamba Mungu anaanzia kukutoa kiwango kimoja akikupeleka katika kiwango kingine. Wengine kama sisi tulidharauliwa sana, tumelelewa katika vijijini, mahali ambako familia zetu zilikuwa fukara, masikini. Watu wangetajwa katika ufukara ama umasikini, familia zetu ndio zilikuwa zinatajwa. Lakini wazazi wetu ambayo walitutangulia wakawa msaada kwetu. Walikuwa wanatunenea kuhusu habari ya neno la Mungu, wanatueleza kwamba watoto wetu msiogope, licha ya kwamba leo mnaona ya kwamba mnalala njaa, kuna Mungu mbinguni ambaye yeye sio kama mwanadamu na hukumu zake sio kama za wanadamu. Wanadamu leo wanaweza wakakuhukumu ya kwamba wewe ni fukara, wewe ni masikini, umetoka kwa jamii ambaye haifahamiki. Lakini wacha nikwambie siku ya leo, huo mwanzo wako muhusishe Mungu, maana hukumu za Mungu zinapoingia kwa maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu huwa yanabadilika. Wengine wale ambaye walitudharau kwa nyakati zile, leo hii tunawasaidia watoto wao. Ni kwa sababu gani? Tuliweka tumaini letu kwa Mungu. Na wewe mchana wa leo, nakuombea katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu akusaidie kuweka tumaini lako kwa yeye. Weka tumaini lako kwa Mungu wetu, maana neno lake litafanyika ndio na amina kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kwa sababu hiyo, watazamaji wangu, nataka kuwaeleza kwamba kuna matumaini. Siku hii ya leo kuna matumaini. Mahali umefika, usidhani ya kwamba huo ndio mwisho wako. Huyu Mungu wa mbinguni ako ili akusaidie. Lakini ukisimama vizuri kama jinsi neno la Mungu linatufundisha siku hii ya leo, neno la Mungu litakuwa la uhakika kwa maisha yako. Wengine wazazi walipotuambia hivyo tulilia sana, maana tunauliza mama, kwa nini ukaolewa kwa familia masikini? Au ungetafuta familia matajiri tuzaliwe ndani yake? Hata wengine tukasahau kuzaliwa, hata kana kwamba mama yangu angeenda kwa familia ambaye maybe ni matajiri. Mimi sikuwa katika ile familia, nilikuwa katika familia ya baba yangu. Yawezekana alikuwa fukara na ilikuwa ni lazima nizaliwe. Na kule kuzaliwa kwangu, unapochukua neno la Mungu linakusaidia kufanyika chombo cha dhamana hapa duniani. Haleluya. Basi katika Mhubiri, usome katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari wake wa 8. Kitabu cha Mhubiri 7 mstari wake wa 8. Kila mmoja anastahili kuutazamia mwisho wake. Licha ya kwamba mwanzo wako ni mdogo, unastahili kuwa unaelewa mwisho wako. Maana wakati mwanadamu anapotazama mwisho wa maisha yake, huwa unampa matumaini. Na hilo ningesema hivi, ningesema ni vyema umuombe Mungu akutokee kwa maono, akutokee hata kwa ndoto. Maana Mungu huwa anaongea na wale ambaye wanampenda. Maana Mungu akikutokea kwa maono, huwa anakuonyesha kesho yako. Na wakati unapoona kesho yako, basi ile kesho ndio huwa imebeba matumaini ya mtu wa Mungu. Kwa sababu hiyo ni lazima uelewe ya kwamba ukitazamia mwisho wa udhabiti wa maisha yako, maisha yako yataishi na matumaini. Ukisoma katika Yeremia 29 mstari wa 11, neno la Mungu linasema namna gani? Ya kwamba mimi Mungu ninajua mawazo ambayo ninawazia nyinyi, asema Bwana, sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kuwapa nyinyi matumaini, ya kuona kesho yenu. Ni mawazo mazuri ya kuwapa nyinyi amani, Ni mawazo mazuri ya kuleta matumaini kwa maisha ya mwanadamu. Kwa sababu hiyo mwanadamu huwa anaishi ni kwa sababu ya kutumainia, na hauwezi ukatumainia kitu ambacho haukijui wala haukielewi. Licha ya kwamba katika Waibrania 11 mstari wake wa kwanza inasema ya kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo tunayatarajia pasipo kuyaona. Lakini ni vyema zaidi tumulilie Mungu akuonyeshe kesho yako. Wengine kama sisi tunajua mambo yale yatatukia miaka kama 10, miaka 20. Mungu anakutokea kwa ndoto, anakuonyesha mambo makubwa, mambo ya kihuduma, mambo ya kijamii, na hayo mambo huwa yanawezesha mtu kuwa na matumaini. Kwa hivyo ni ombi langu siku hii ya leo, umuombie Bwana Mungu, ninakuomba nitokee kama vile mtumishi wako anasema, kwa maono, kwa ndoto, ili yale matumaini yakanisaidia kuendelea. Katika Mhubiri 7 mstari wake wa 8 inasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Kwa sababu hiyo Mungu huwa anataka mara nyingi tusiweke wazo lako ama nisiweke wazo langu katika yale mambo ninayaona leo. Leo ninaweza kuwa nimelemewa kwa maisha. Leo ninaweza kuwa sina matumaini. Leo ninaweza kuwa hata saa zingine hata kula kwa familia ni kubahatisha siku kwa siku. Haustahili kuweka matumaini yako katika yale mambo ambayo unayaona. Ni kwa sababu mtu yule ambaye anayemtumainia Mungu, kesho yake ina ukuu mwingi. Kwa sababu hiyo neno la Bwana limesema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na uvumilivu rohoni kuliko mwenye roho wa kiburi. Mungu anatazamia mwisho. Na wewe mtu wa Mungu siku hii ya leo, Mungu laiti angekufungua macho ya ndani uone kesho yako jinsi ambavyo Mungu ameiandaa. Ni kwa sababu utaweka matumaini katika hiyo kesho. Kwa mfano mimi kama mimi ni mtumishi wa Bwana, Mungu alikuwa ananena na mimi nikiwa bado niko vijijini. Nimelelewa kwa kijiji, na nikiwa kule kwa kijiji, mara nyingi Mungu angekuja anitokee kwa maono. Mara nyingi Mungu angekuja anitokee kwa ndoto. Asubuhi kunapokucha, na saa hiyo nimelala katika nyumba ya kuwekezwa na nyasi, na asubuhi nikiamka naambia mke wangu, nimelala usiku nikaona Mungu akinionyesha, nikiinua mikono watu wanapona. Nikiinua mikono ninaona umati wa watu unaanguka chini. Sikuelewa hayo mambo, na kumbe Mungu alikuwa ananiambia, wewe Kimani, licha ya kwamba leo hii unaishi katika nyumba ya nyasi, nyumba ndogo sana, hata ingeweza kutoshea seti moja ya kiti, lakini Mungu alikuwa ananionyesha kesho yako bado una kesho kubwa. Mungu alikuwa ananionyesha nikiombea watu wagonjwa wanapona. Leo hii hayo mambo yanatukia. Leo hii kuna ushuhuda wa kila aina, watu wanaponywa mpaka kansa, magonjwa ambayo yanaaminika duniani hayana tiba, lakini watu wanapona. Lakini hayo mambo hayakutukia leo, ni mambo ambayo yametukia miaka 20 ambayo ilipita, na Mungu alikuwa anajidhihirisha kwangu, ananionyesha haya mambo. Wewe endelea kuwa na imani na mimi, kuna siku nitakutumia. Na mimi mpendwa, siku hii ya leo nataka kukupa matumaini ndani ya Kristo. Endelea kumwamini Mungu, maana mwanzo wako yawezekana ni mdogo, lakini Mungu hatakagi tuwaze kuhusu habari ya ule uchache kama tuone mwisho wetu. Bwana ainuliwe. Kwa sababu hiyo, mpendwa wa msikilizaji ambao unanisikiliza leo hii, nataka kukutangazia wewe kupitia kwa imani ya kwamba mwisho wako ni mkuu. Nataka kutangaza ya kwamba mwisho wako ni wa ajabu. Nataka kutangaza ya kwamba yale mambo unayaona leo ni kama vile Mungu alinena na Israeli. Wakati wana wa Israeli walifika mahali wakamulilia Mungu, wakaangalia nyuma, wakaona Farao na jeshi lake wamekuja karibu wa already wawashike. Wakaanzia kulilia Mungu. Wengine wakanugunika kwa Musa, wakamwambia ungetuacha heri, ungetuacha tufe kule Misri. Mungu akanena na Moses akamwambia, hebu angalia wana wa Israeli na uambie kwamba tazameni mbele, muache kutazama maadui wenu, muache kuangalia vile umelala njaa, wacha kutazama vile umerarukiwa leo, wacha kutazama leo hauna kazi, wewe angalia mwisho wako. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa ananena na Israeli. Akamwambia Moses, waambie wana wa Israeli waache kunugunika, wawache kilio. Ni kwa sababu wale wana wa Misri ambayo wanawaona leo hawatawaona tena. Hiyo ni kumaanisha nini mpendwa? Mungu hapendi tutazame zile shida ambazo zimetuzingira.
Hakutakosa challenges kwa maisha. Siwezi nikakudanganya nikwambia kwamba hakuna changamoto, lakini nitakwambia changamoto nyingi ambazo tunapitia ndio huwa zinatutengeneza kuwa vyombo ambavyo vitatumika na Mungu. Wakati unapopitia ile changamoto, ile changamoto isikushushe kiwango ya kwamba utaona ni kana kwamba Mungu hafanyi kazi kwa maisha yako. Na wakati huo Israeli walipokubali kuangalia mbele, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akamwambia Moses, na wewe utatumia kile chombo ambacho uko nayo. Yawezekana watu wengine wana ukuu, wengine ni masomo ndiyo chombo chao kama kijiti ambacho Musa alikuwa nayo, wengine ni vipawa, wengine Mungu amewapatia tu neema kama ya Yusufu, wakienda mahali ile either ni kampuni umeajiriwa, ile kampuni inapanuka, sio kwa sababu hata pengine umesoma sana, lakini unasahau kuna kitu Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Laiti Mungu angekufungua macho siku hii ya leo, uelewe ni nini umebeba ambacho kinatokana na Mungu. Maana chochote ambacho kinatokana na Mungu huwa kinatuwezesha hapa duniani kufanyika vyombo vya dhamana ambazo Mungu anataka kuzitumia hapa duniani. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Nataka kusema nini mpendwa? Ya kwamba mwanzo wako ndio ni mdogo. Nataka kukubaliana na wewe, lakini nataka kukutangazia kwamba mwisho wako umejaa furaha, mwisho wako umejaa amani. Hiyo familia mwisho wake umejaa utukufu mwingi. Hiyo huduma mwisho wako umejaa nderemo, shangwe, watu wakimshangilia Mungu. Licha ya kwamba leo yawezekana unajaribu kurent hall ya church inashindikana, unafungiwa, lakini usiangalie huo mwanzo. Nataka kukunenea siku hii ya leo, angalia mwisho. Mwisho wako je, maono yako yako namna gani? Unaamini miaka miwili Mungu atakuwa amekupeleka wapi kuanzia siku hii ya leo? Tazama huo mwisho, maana mwisho wa mwanadamu ndio umebeba matumaini ya yule mwanadamu. Kwa sababu hiyo, siku hii ya leo nataka kunena nikiwa mbele zako ya kwamba mwisho wako kuna Mungu ambaye anasubiri kutenda mambo makuu katika maisha yako. Usikate tamaa, mtu wa Mungu, usikate tamaa, usikubali kuvunjika moyo, usikubali kukata tamaa, usikubali wanadamu wakushushe, usikubali kushushwa na zile hali ambazo unaona. Nataka kunena nikiwa mbele za Bwana na kupitia neno la ujumbe wa siku hii ya leo, ninaamini ya kwamba kupitia kwa kusikia, maana kusikia huwa kunainua imani. Jinsi ambavyo umesikia neno la Mungu, ninaamini ya kwamba hilo neno linaenda kubadilisha maisha yako. Hilo neno linaenda kukupeleka kwa kiwango kingine cha kumjua Mungu na kumtazamia Mungu kuliko vile ambavyo ulikuwa unamtazamia Bwana. Wewe mpendwa, nataka kutia moyo siku hii ya leo. Wengine tulikuwa masikini, wengine tulikuwa mafukara, wengine ilikuwa inabidi twende tuombaombe chakula ili tule na tunywe, lakini leo hii tumefanyika baraka juu ya watu wengine. Nataka kuomba pamoja na wewe mahali popote ulipo. Nataka kutangaza baraka za Mungu katika jina takatifu la Yesu. Nataka kusema hivi, huyu Mungu ambaye aliyetuinua, huyu Mungu ambaye ameinua watu wengi, bado anasalia kuwa Mungu. Huyu Mungu wa mababu zetu ambaye aliwapatia mashamba, akawapatia magari, akawapatia nyumba za kifahari, bado yeye angali yako hai. Endelea kumtazamia na yeye ana uzima na ana baraka kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu hiyo nasema Mungu akubariki, neema ya Mungu iwe juu yako, na hili neno liwe na uhai ndani yako, likusaidie kufikia hatima yako. Usiangalie mwanzo, tazamia mwisho wa maisha yako. Kwa sababu hiyo ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima, na pia tunakukaribisha kanisani kwetu. Tuko pale Free Area, Nakuru, mji ambao unaitwa Free Area, na katika eneo linaitwa Home Center. Kanisa lenyewe ni Victorious Prayers Assembly, na mimi wako nataka kukubariki kwa njia ya maombi. Na pia yawezekana unaweza tamani kuwa partner wa hii huduma ya Maji Yenye Uzima. Tunaomba Mungu akusaidie. Na basi ningeweza kukupa namba za simu ambazo ungetumia 0720 55 19 30, 0720 55 19 30. Nataka kukuombea sasa. Baba wetu mwingi wa rehema, mtakatifu Mungu wa Israeli, ninaongelesha mtu ambaye mwanzo wake umemvunja moyo, mwanzo wake anakata tamaa, Anaona ni kana kwamba maisha yake laiti hata angelizaliwa katika jamii nyingine. Lakini Mungu, kupitia neno lako, nina imani ya kwamba unaenda kumuinulia viwango kuanzia siku hii ya leo. Ninaamini kuna maisha yanabadilika. Naamini ya kwamba kuna ushuhuda mpya ambayo unapokelewa kwa moyo wa huyo mpendwa ambaye amepokea neno hili siku hii njema. Baba wa mbinguni, ninatuma neno lako kama Isaia 55 verse 11. Mungu, nenda kwa moyo wa huyo aliyekuwa karibu na kukata tamaa, mupatie matumaini leo, mupatie matumaini kesho, mupatie matumaini hata milele. Na nena baraka za mbinguni, na nena baraka za hapa duniani katika maisha ya kila mmoja ambaye amepokelea ujumbe huu. Wacha kuwe na mabadiliko na kuwe na ushuhuda mpya katika maisha ya kila mmoja wetu. Utukufu Baba ni wako leo, kesho na hata milele. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na tunakushukuru. Kama uko hapo basi na pia ungetamani kubadilisha maisha yako, kumpatia Yesu maisha yako, hakuna jambo nzuri sana kama mtu anapompokea Kristo. Ningetaka urudie haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase, niandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asanti Yesu kwa wokovu. Nitumie Roho Mtakatifu anisaidie kutembea katika njia za haki. Asanti Bwana kwa sababu umeniokoa. Utukufu ni wako leo, kesho na hata milele. Shalom, shalom. Bwana wabariki na Bwana watendee mema. Hadi wakati huo mwingine kwa kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima, nasema Bwana awabariki.